Kuna wamama walikuwa wanne wakakuja, mmoja yeye alikuwa anatoa blanketi, akatoa mafuta na chumvi, akaenda. Mwingine akashika akavaa gloves, akakuja, wakaleta matofali wakaweka chini, wakaanza kutukata.
Walituita wakatudanganya ati tuende tukaongee, alafu tena wakatupeleka huko wakaomba, alafu tena wakaendea mamawe wakaweka chini, alafu tena hao wamama wakaenda wakavaa gloves, alafu tena wakachukua shindano ni wembe, alafu tena wakatukalisha chini, alafu tena wakatukata tukatwe, wakaendea mawe, alafu wakatukalisha chini, alafu ule mama akavaa gloves, alafu akaendea wembe, alafu wakatukata.
Ni kauli zinazotolewa kutoka kwa waathiriwa wa ukeketaji miongoni mwa jamii mbalimbali nchini. Kauli zinazoashiria jinsi maisha ya wengi huharibiwa au kukatizwa ndoto za baadhi yao katika kuafikia kilele cha hatua katika safari ya maisha na kuishilizia kuolewa wakiwa watoto wadogo na kuwanyima haki zao. Kauli zinazotoa shutuma na malalamiko kutokana na athari za ukeketaji kwa waathiriwa humu nchini. Kutana na Simintei, msichana niliyembandika jina kutoka kaunti ya Samburu ambaye alikamilisha masomo ya shule ya msingi mwaka huu na muda mfupi baadaye kukeketwa na wazazi wake, tayari kupeanwa na kuolewa. Hatua anazopiga za mwendo ni ishara tosha ya maumivu yanayomsibu. Uchungu zaidi anaouhisi ni kutokana na wazazi wake waliomlazimisha kuzidhulumu haki za viungo vyake mwilini, yani kukeketwa. Baada ya unyama huo, msichana Simintei aliishilizia mikononi mwa vyombo vya usalama kabla ya kukabidhiwa na kupokewa na maafisa wa idara ya watoto nchini ambao walimstiri katika nyumba ya watoto waliookolewa kutokana na ukeketaji mjini Maralal katika kaunti ya Samburu.
Kwa hivyo tunachunguza, lakini kwa sasa tuko na huyo mtoto na tutakaa na yeye mpaka tumalize uchunguzi wetu. Kwa hivyo naambia wananchi ya kwamba hii mila ya kutahiri wasichana imepitwa na wakati na ni hatia kutahirisha wasichana.
Sisi kama Samburu Girls Foundation, saizi mambo ya FGM imekuwa mingi sana. Tunaomba wazazi, serikali ina mkono mrefu sana. Hata huyu mtoto mlipomtahiri, hatu mko unajua kama serikali itashika. Na sasa serikali imeamuka. Season hii ni mbaya sana.
Ukeketaji wa wasichana wadogo umekithiri sana nchini Kenya. Katika kaunti ya Kisii, tatizo la ukeketaji linaendelea kuhatarisha maisha ya mtoto wa kike katika jamii hii. Mapema mwisho wa mwezi jana, watoto watano wa kike wa kati ya miaka 5 hadi 10 waliokolewa na wasamaria wema baada ya kukeketwa katika sehemu ya Jogoo, kaunti ya Kisii. Watoto hawa ambao ni malaika ambao wasiotambua tamaduni hii waliletwa katika hospitali kuu ya rufaa mjini humu ili kukabidhiwa watabibu ambao waliwafanyia uchunguzi na kubaini uhalifu huo.
Procedure itself, the use of gloves, the use of the blades, that gives an impression of a medic. And even this medic knows that what she was doing is against the wishes of the government, and that is why it was done at night, and that is why these children, some of them were relocated to their relatives where they were to be picked in December, as one has said. So it is not allowed.
Na si hayo tu, wazazi wao pamoja na baadhi ya wazee sehemu ya Jogoo huko Kisii waliwatishia wasitoboe siri ya ukeketaji waliofanyiwa, lakini mmoja wao akavalia joho la ujasiri na kuvujisha siri hiyo. Kisa kingine kilichowatamausha jamii ni kutoka katika kaunti ya Embu mwezi jana. Watoto wa kike 7 walikeketwa na kuachwa bila usaidizi wowote kabla ya kuokolewa na kukimbizwa katika hospitali ya kaunti ya Embu kwa matibabu.
Ni hatia pia kupeleka mtoto mdogo kama huyo kwa maneno ya tohara.
Kwa hivyo tumeshika ule ambaye amefanya hilo jambo, tutapatia habari zake na wazazi wawili, lakini wawili wametoroka. Lakini we put more effort as we go towards the festive season to ensure that these kids are protected and they are under good care.
Huku kesi za ukeketaji zikiendelea kuripotiwa sehemu mbalimbali nchini Kenya na hata katika mataifa jirani, ni kana kwamba tatizo hilo limekita mizizi katika baadhi ya jamii licha ya uwepo wa sheria za kusimamisha maovu haya kwa mtoto wa kike. Utafiti unaashiria kuwa asilimia 21 ya wanawake wa umri wa miaka kati ya 15 hadi 49 wamekeketwa hapa nchini. Kuna ushahidi wa kipindi fulani watoto wadogo hukeketwa. Asilimia 28 ya wanawake wa umri wa kati ya miaka 20 hadi 24 walikeketwa wakiwa na umri wa kati ya miaka 5 hadi 9, ukilinganisha na asilimia 17 ya wanawake waliokeketwa umri wa kati ya miaka 45 hadi 49. Kwa aina ya ukeketaji, asilimia 2 ya wanawake wa kati ya umri wa miaka 15 hadi 19 walikeketwa bila kuondolewa vinyama na asilimia 9 wakashonwa sehemu za siri baada ya kukeketwa. Wasichana wa kati ya miaka 0 hadi 17 wako kwenye hatari ya kukeketwa iwapo mama zao walikeketwa, sawia na wasichana wa umri wa kati ya miaka 0 hadi 14 ambao sehemu zao za siri hushonwa kama walivyoshonwa mama zao. Utafiti huo unaendelea kutoa matokeo kuwa asilimia 8 ya wasichana wa kati ya umri wa miaka 0 hadi 14 wameshonwa sehemu zao za siri baada ya kukeketwa. Asilimia 11 au chini yake ya wanawake na waume wanaamini kuwa ukeketaji unafaa kufanywa kulingana na tamaduni za jamii zao au hata dini au mazoezi hayo yaendelee. Vita dhidi ya ukeketaji vimewekwa chini ya sheria maalum hapa nchini. Ukeketaji wa wanawake na wasichana ni hatia kulingana na sheria iliyopitishwa na Bunge la Kenya na kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali nambari 129 kifungu cha 32 mnamo tarehe 4 mwezi wa Oktoba mwaka 2011. Kulingana na sheria hiyo, ukeketaji wa wanawake na wasichana unajumuisha taratibu zote zinazohusisha kutolewa, kujeruhi au kukatwa kwa kiasi kidogo au sehemu yoyote ya sehemu ya siri ya mwanamke au msichana kwa sababu au kupitia kwa mbinu zisizokuwa za kimatibabu. Mwisho wa kunukuu. Kutokana na matokeo ya tafiti mbalimbali, niliamua kulivalia njuga tatizo hili ili kutaka kujua iwapo kuna mbinu za kuukomesha mzizi wa ukeketaji humu nchini. Niliyobaini kutoka mashariki ya Kenya ni kuwa shughuli za ukeketaji zingalipo na zinashabikiwa na jamii kadhaa japo kisiri. Katika kaunti ya Tharaka Nithi, maeneo ya Marimanti yanayopakana na kaunti za Kitui na Meru, ukeketaji umeshamiri katika sehemu hizi, na lililotushangaza zaidi katika sehemu hii ni matumizi ya nguvu za giza ili kuwasaidia wakeketaji kuendeleza zoezi hilo.
Utairi ni ujanja, si ati ni ukweli. Sasa ni kama 5,000 sababu watu wanaendanga usiku, na ukienda usiku ama umuitishe 20,000 sababu unaweza kukutana na nyoka ikuume, na hiyo pesa itaishia hospitali. Sababu ni usiku, si watu wanaenda usiku. Sasa hakuna hata mtu akienda kitairi hapa jirani hapa huwezi jua, sababu mwenye kutairi anaenda usiku kuja mwingine nitamwambia yule kuja tuende watu wawili na taa, tunaenda tunatairi tunarudi na utajua.
Tunaongea na jamii, hata kuwa makanisani tunaongea, tukawaambia utahiri ni baya. Tukienda kwa shule tukawaambia utahiri ni baya, lakini sekunde sekunde tukitoka pale, ile maneno yote iko na walimu wengine wanaenda wanawafundisha njia nyingine. Huwezi ukaa bila kutahiriwa. Hiyo inahusika kwanza na wale walevi wale wamekunywa katoroko ndio wanahusika na hiyo maneno sana. Huwezi ukaa kwangu ukiwa hujatahiriwa, lazima utahiriwe. Kumtahiri siku mbili moja, anaenda kwa town. Ama hata shule anaenda naolewa.
Niko katika mojawapo ya maboma ambayo ni boma la mama ambaye amekuwa akiendelea na shughuli hii ya ukeketaji, na kitu ambacho nilichoshuhudia hapa Mtazamaji, ni watoto ambao wapo kwenye hatari ya kukeketwa kuanzia miaka kama 5 hivi mpaka miaka 12. Hata hivyo, hatuwezi kuonyesha picha za watoto ambao tumekutana nazo katika baadhi ya maboma ambayo pia wanaendelea na hii tabia ya ukeketaji. Wacha ni kuonyeshe baadhi ya vitu ambavyo vinavyotumiwa katika shughuli ya ukeketaji katika boma hili ambalo mmiliki wake ni mama ambaye amekuwa akiendelea na shughuli hiyo. Kutana na Nkirote, mama tuliyembandika jina la utani kutoka vijiji vya Marimanti, anayetambulika kwa kuwa mkeketaji hodari. Kazi zake zinasifiwa hadi kaunti ya Kitui, Meru, ambako hupokea mialiko ya kutekeleza ukeketaji haswa nyakati za mapumziko. Kwa nini anaendelea na kukeketa wanawake?
Gutana uku ndambirie gutana nontu bwa ndambirie kuthi na mutani, ndamenya buria gutanagwa, ndoka nkiambiria mwanka wa 2003
Alianza kutahiri kwa sababu ya shinda. Aliposhikana na ule mwenye kutahiri, akajua ya kwamba wakienda kutahiri unapata pesa, yani unalipwa. Sasa akaona kuliko kukaa na hana pesa ya kusomesha watoto, ni vizuri aanze kuenda na huyu mtahiri, pia yeye afundishwe kutahiri.
irio ndambirie. Anasema alianza kutahiri kwa sababu ya shida na poverty, kagita gakinya mbeca kuthomithia mwana, ndona riria muntu agwitwa karia gatana na kugwata mbeca, akaumba kinya kwia cukuru.
Na alipoanza kutahiri, alianza the year 2000, ndiye alianza hii kazi ya kutahiri, na akakuwa ameanza kutahiri hapo. Na hata kama hii mafundisho ilikuja watu wakafundishwa, akiitwa ile sirisiri, anaenda anatahiri, anapata pesa ili aweze kusomesha watoto.
Ii na gatana kwega, indi intwatigire lakini tutatiga.
Nkirote hupata kazi sana wakati wa likizo wa shule, ambapo wasichana wengi hushurutishwa kukeketwa katika jamii. Licha ya ushindani mkali wa wakeketaji katika maeneo yake, wakeketaji wengi hutumia ushirikina katika kulinda biashara zao, kujilimbikiza sifa au hata kuwavutia wateja na kuingiza pato katika msimu wa ukeketaji.
Kagita karia ndambirie nigu ntethira bau bari kagita karaya kau kari na antu barogi, kagita karaya ti indi ntona uu ni, ndari ntona urogi kabisa.
Hajakutilia watu wanahusika kwa uchawi wakati wa kutahiri, sababu wakati wa uchawi ulikuwa ni hiyo kitambo sana.
Hakuna hata mtailiani mmoja ambaye hajafanyiwa hiyo uchawi. Lazima, sababu ungeenda hivyo, huwezi ukaenda peke bila hiyo kinga.
Mimi wakati nilikuwa sikukuwa nilienda ngazi ile kubwa sana ili niweze kupata ile uganga. Kuna ile uganga unaambiwa utaambiwa, lakini ni kama huo organization ya watu 10 ama 20. Ili uwe unaenda kama unaenda Tharaka ama unaenda Thagishu, kuna kitu kama hiyo. Wanasema kuna ile mithega. Ile unaenda hata ukipitia hapa kuna mtu anaweza kukuona, hata ukirogwa utakufa. Kuna kitu kama hiyo. Sababu wakati ule nilikuwa nikiasana na kutairi, iko na mama mwingine alikuwa anatairi huku. Lakini akasema ati amerogwa na wale wameenda kusoma kumaliza ile kutairi kwa sana. Sasa akiniona anaogopa, anasema kama mimi ni mtani ntanira.
Hakuna gariba hata mmoja mwenye atumiangi uchawi. Mimi, my one of our family relative alikuwa gariba, alikuwa na taili, na kuna mzee alikuwa anatembea na yeye, yule atakuwa anampea mauchawi ya wa-attract ma customers. Na vile wanafanyanga ile nyama wanakata, ile clitoris wanakata msichana, wanajifanya ni kama wametupa, lakini hawatupi. Wanabeba hiyo, wanaenda naye kutengeneza uchawi, ili akipitia mahali kama hapa, wasichana wanamfuata, hata wakiambiwa msiende, watamfuata kwa lazima. Watamfuata waende wachukue pengine ile chondo yake ama kitu chake, alafu kwa maana akichukua hiyo tayari wameiloga. Mzazi atajua asipoitwa huyo mwenye anatairi asipoitwa binti yake atakufa. So wanahakikisha wanabebanga hiyo, na unapoachilia msichana wako atailiwe, unamuingiza katika uchawi ama anaingizwa katika ile covenant. Number 2, kila ngariba ni lazima apegwe mbuzi. Hiyo mbuzi atachinja mwage damu. Hiyo damu ni ya kuconnect huyo msichana na mauchawi yake, ili naye akizaa msichana awe na ule moyo wa kutaka kutailiwa kama vile mama yake alitailiwa.
Huku ukeketaji ukiendelezwa miongoni mwa jamii mbalimbali kwa njia ya siri, kinachofichuka wazi ni athari zake ambazo husababisha uharibifu wa viungo vya mtoto wa kike na hata maafa zaidi.
Kagita gaka riria ndambirie gutana aana bau, kagita gaku antu bateeretue mono mono mono, mwana naathiaga akaura ndamu sana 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 na agakua, na vindi ingi nwe akaura agacoka Ngai akamutethia akabua.
Anasema ya kwamba kwa wakati huo alikuwa anatahiri, amewahi kutahiri mtoto akambleed excessively, na hata akiitwa hakuna kitu alikuwa anafanya, ni ile tu waombe Mungu mtoto asaidike na apone, na wengine wanapoteza maisha.
Tulikuwa tunaanza, tuliambiwa kuna hii ukimwi. Kwa jua ile kisamani mtu akienda kutairi hataoga mikono. Hakuna kuoga. Hata ukitairi kama hao wote hakuna kuoga, utaoga jioni na uji. Sasa hiyo ni tukasoma tukajua ni kuambukizana ugonjwa. Sababu hii damu nitairi huyu, niende kwa huyu bila kuoga, niende kwa ule mwingine bila kuoga, niende kwa ule mpaka usiku. Sasa hapo ndio nitaoga na uji. Wengine wanatairiwa, mtu anabaki kwa nyumba na yeye ana bulindi anakufa. Na hakuna mtu ataenda kusema, ananyamaza. Ni wengi wanakufa. Wengine wanapelekwa Chogoria, wengi, ule mtu ako na pesa ndiye atapeleka. Ule masikini wake atakufa hapo hapo kwa nyumba.
Baadhi ya waathiriwa ukeketaji ambao mara nyingi unakuwa watoto hufichwa au hata kuhamishwa vijiji vilivyo na ushawishi mkuu wa ukeketaji sehemu hii ya mashariki ya Kenya ili kuwaepusha na hatari au hata shinikizo kutoka kwa wazazi wao. Idadi kuu wamepata mafunzo ya kujikinga na tamaduni hii.
At the community level, we engage with a number of people. We meet the community members that are mainly men, women, as well as children in schools. And within the community members, some of the target are the grandmothers. So whenever they come to the sessions, they get to hear the messages on the negative effects of FGM. They have also gotten to understand the implication of FGM practice through dissemination of the 2011 Anti-FGM Prohibition Act. So out of that, they've been able to transform. You know, it's not very easy to change a people's culture, but with a lot of dissemination of information on the negative effects of FGM, especially to the girl child and the women, then we anticipate that finally the practice will come to an end in this community.
Iko na madhara mbaya sana, kama vile msichana akikeketwa huacha shule na kutahiriwa, huacha shule na kuolewa mapema kabla wakati ufike. Tena wakati anapokeketwa huo huishi uchungu mwingi sana na anaweza kuzirai. Pia wakati amekeketwa huachwa na jeraha mbaya sana.
Huku wengi wakiipiga vita hulka hii ambayo imepitwa na wakati, mbinu mbadala za kupambana na vita hivyo zimevumbuliwa na mashirika ya kijamii. Baadhi yanawahusisha waliokuwa wakeketaji kuleta mabadiliko ambayo wanayohitaji katika vita hivyo. Miongoni mwazo ni kufunguliwa biashara kwa waliokuwa wakeketaji katika jamii za Tharaka Nithi na sehemu za Samburu ili kuwakimu na maisha, haswa baada ya kupewa ushauri na saha wa athari za ukeketaji na sheria ambayo inayolinda haki za mtoto wa kike.
Saizi ndio nimekataa kutairi kabisa na nikaanza kushona vyondo yangu mimi nikiwa na hisa. Sasa hii vyondo ndio inaniendesha sana na kulima, niwe mkulimaji. Na ni Mungu akanisaidia, nikasona vyondo, nikauza, nikafundisha watoto wangu hata ukiwa hawajaandikwa. Mimi nimesomesha watu 6 na hakuna mtu ako kazi.
Tumefaidika sana, tumeona madhara ambayo wasichana wetu wanapitia na tumeelimika ya kutosha. Na kwa leo sisi tunaweza sema tumekataa kama kina mama wa Samburu, tumekataa ukeketaji wa wasichana wetu. Tunataka wasome, tunataka wasome.
The group of reformed circumcisers that we are working with has been able to come up and form a group. And this particular group right now is involved in income generating activities like table banking, like goat rearing, basketry and weaving. And from basketry and weaving, we supported them in partnership with another organization, To be able to support them in handing value addition.
Kando na hayo, katika sehemu za kusini mwa Tharaka Nithi vilevile tulikutana na viongozi wa jamii ambao wamejitwika jukumu la kusitisha ukeketaji. Hekima yao inaheshimiwa zaidi hapa na imesaidia pakubwa kupunguza visa vya ukeketaji.
Yale mambo yote yanafanyika kwa Njuri Ncheke ni yale serikali inasema yafanyike, ni yale dini inasema ifanyike, na inapinga utamaduni wowote ule unaharibu haki ya binadamu. Zaidi ukeketaji wa watoto wa wanawake, shauri huo ni utamaduni ambaye umepitwa na wakati na ambayo unaleta madhara mingi hata kwa wasichana ambayo wametahirishwa. Wanaweza kuleta madhara ya magonjwa, naweza utamaduni huo unafanya watoto wa wasichana wasisome vizuri, wanaacha mashule. Wengine wakitahirishwa wanafikiria kwamba wamepata certificate, wanaweza hata kuolewa mapema.
Kutwala ya wasichana. Tumeona hiyo ni inaharibu watoto wetu, na hiyo inafanya iko na madhara kubwa sana kwa watoto wa wasichana. Na Njuri Ncheke iliamua tangu 1956 iliondoa hiyo utwara ya wasichana. Walikuwa wale wazee wa zamani walikuwa naishi Meru, waliondoa hiyo utwara hiyo ya wasichana 1956.
Ingawa vyanzo mbalimbali vya kusitisha ukeketaji vimeezekwa kupitia sheria zake na mashirika ya kijamii kuja na mbinu mbadala, changamoto bado zingalipo na zinaathiri zaidi jitihada za kukinga ukeketaji.
Viongozi wa kisiasa hata hao ni challenge kubwa, sababu wanataka kura na wanataka kura kila mahali. Sisi tukifundisha watoto wa Njuri Ncheke ama kina Plan International akifundisha, haya anaenda kusema watu wasiache utamaduni wao, watu wasiache utamaduni wao, ili afurahishe wale watu wapate kura.
Some of the challenges I've been facing is in terms of reinforcement of the law. A lot of trainings have been done to the chiefs, mainly with support from the judiciary, with support from the Directorate of Public Prosecution, but there isn't that effective reinforcement of the law. So you'll find that one or two people compromise the process.
Yote 9, 10 mbinu mbadala za kudumisha utamaduni wa jamii nchini bila kuathiri mila na desturi katika jamii mbalimbali zimeezekwa na kuondoa uchafu unaoambatana na mila za tangu jadi ili kumhifadhi na kumlinda mtoto wa kike, msisitizo ukilengwa kwa serikali.
Since we started the project, there has been positive change, behavior change within the community. Before we began the project, there weren't community members that could go out there and say no to FGM. But currently, after we started the project, we've brought in a number of agents of change, like the Njuri Ncheke elders that are the custodians of the Meru culture. We've brought in some circumcisers that have been reformed within the process of implementation. And right now they are part of our trainers out there in the community and agents that are making very positive change in the community. We've also brought together the law enforcement officers like the judiciary, the Directorate of Public Prosecution, the chiefs, the deputy county commissioner, who is in charge of mainly the chiefs within the community. The project also supports a lot of engagement with the court users committee within the county and the sub-county, and the area advisory councils that are mainly the local enforcement officers on the ground.
Vita dhidi ya ukeketaji vimeshika kasi nchini Kenya, hususan katika maeneo ya mashinani, kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anakwepa kijembe na badala yake kuhudhuria darasani. Hata hivyo, licha ya jitihada ambazo zinazoendelezwa na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa usimamizi wa serikali, ni kana kwamba tabia hiyo bado inaendelea, hususan nyakati za usiku Na ni tabia ambayo inayoendelewa na wale ambao wanaendelea kuwakeketa kina mama wakidai kwamba wao wanafuata mila na desturi katika jamii zao. Ali Manzu nikiripotia KTN News, eneo bunge la Igembe Ng'ombe, kaunti ya Tharaka Nithi.